Yes, kutoka katika mazoezi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao unaenda kuchezwa Agosti 25 katika dimba la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kikosi cha Simba bado kikiendelea kujiweka sawa kutokana na mapumziko ya siku moja na siku mbili. Pia kocha mkuu wa kikosi hicho cha wana Lunyasi alipoweza kutoa amri hiyo wachezaji waweze kupumzika na mwishowe mambo yaendelee kuwa mazuri na kurejea katika mazoezi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Nikupe tu taarifa ambayo kama unavyokitazama kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba kikiwa kinafanya mazoezi yake na huku wakiwa wako timamu kweli kweli, lakini kwa mbali kabisa namuona kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Fadlu Davids akiwa karibu kabisa na Ateba pamoja na Charles Ahoua, kwa maana yake ni kutengeneza ile combination ya hawa watu wawili kuhitaji kuwepo ama uwepo wao uwe karibu zaidi katika majukumu ya mchezo husika. Ni kama vile anajaribu kuwatengeneza mchezaji mmoja mmoja wawe na ukaribu wa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Lakini pia kocha msaidizi Suleiman Matola naye pia akiwaweka wachezaji wake wawili, na pia ni kama vile makundi yanajaribu kutengenezwa na kuwafanya kuwa karibu zaidi katika majukumu yao ya mchezo wa mpira wa miguu. Lakini mchezo wa kwanza Simba waliweza kupata matokeo ya magoli 3-0 dhidi ya Tabora United, magoli ambayo yaliyofungwa na Chemalon Fondos pamoja na Valentino Mashaka ama Valentino Mashaka pamoja na Awesu Ali Awesu katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukikitazama tu kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, bado ile chemistry ya wachezaji kuelewana wenyewe kwa wenyewe bado haijawa kuwa bora zaidi. Ni kama vile kocha Fadlu anajaribu kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi, lakini maoni ya watu wengi kweli kweli wa soka nchini Tanzania wanajaribu kukitazama kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba ni kama vile wanahitaji kufanyiwa maboresho kwenye kikosi kizima. Kulikuwa na sintofahamu kuhusiana na Fred Michael Koblani kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, na tuhuma zilikuwa nyingi kweli kweli katika mambo kadha wa kadha, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake. Fred Michael iko wapi? Fred Michael ameuzwa. Fred Michael imekuwaje hii leo kuonekana katika dimba hili la kufanya mazoezi klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Fountain Gate. Mchezo huo utaenda kuchezwa siku ya Agosti 25 katika dimba la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kila mmoja alizungumza lake, lakini hiki kinachoonekana hapa ni dhahiri wa shahili, kwa maana kwamba Fred Michael bado yuko kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi, lakini pia golikipa Ayubu Lakred yeye pia ndio hayupo kwenye kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kati ya mambo bora kweli kweli ambayo nimejaribu kuyatazama hapa, namuona mchezaji Aubin Kramo naye pia yuko katika mazoezi haya akiwa anafanya mazoezi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unajaribu kukitazama ama unajaribu kumuona Aubin Kramo pamoja na Fred Michael pamoja na Ateba, lakini pia hatukuweza kumuona kwenye utambulisho wa kikosi ambacho kitakachoenda kutumika msimu wa 24 25 Aubin Kramo, lakini hii leo tunamuona hapa yuko akiwa na wachezaji wenzie wakifanya mazoezi. Msimu uliopita Kramo pia hakuwepo kwenye kikosi cha Simba na wala hakucheza hata mchezo mmoja, lakini hata kwenye utambulisho wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba pia hakuonekana Aubin Kramo. Leo anaonekana na yuko akiwa na furaha kweli kweli. Lakini hili uongozi wa Simba wanalizungumza vipi na viongozi wa Simba wanaliweka vipi hili kuhusiana na kuonekana kwa Aubin Kramo? Lakini tu sio tu Aubin Kramo, hata Aishi Salum Manula naye pia kwenye utambulisho wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba hawakuweza kumtambulisha Aishi Manula kwenye kikosi hiko ama wachezaji ambao watakaoenda kutumika katika msimu mpya wa 24-25. Lakini kwenye viwanja vya mazoezi klabu ya Simba, Manula anaonekana na anajaribu kutengeneza kile kipaji chake na anajaribu kurejea kwenye utimamu wake wa mwili kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini kwenye mashindano uongozi wa klabu ya Simba kocha hajamuhusisha na wala hajamuongeza ama kumpanga kwenye mechi hata moja. Kwa hiyo hili linakuwa na ukakasi mkubwa kweli kweli, linakuwa halina ufafanuzi zaidi, na tunahitaji kujua nini ambacho kinacho waonekana hawa wachezaji klabu ya Simba na tamko la viongozi wa Simba hili milikaje ama nini ambacho kinachoendelea kuhusiana na kuonekana kwa wachezaji na hamkuweza kuwatambulisha kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tukipata nafasi kuzungumza na afisa habari wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, na pia atatuambia hiki ambacho kinachoendelea kwa wachezaji hawa wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Hawakuweza kutambulishwa kwenye kikosi hiko, lakini wanaonekana kwenye viunga vya mazoezi na wanajaribu kushirikiana na wachezaji wenzao. Je, imekaaje? Lakini tutakapopata bahati ya kuzungumza naye tutamuuliza maswali yote hayo na tutuambia nini ambacho kinachoendelea. Hapa ni uwanja wa mazoezi klabu ya Simba wakifanya mazoezi kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya tarehe 25 Agosti katika siku ya Jumapili katika dimba la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Fredi Michael Koblani, Aubin Kramo, Aishi Manula, Aishi Salum Manula, wote hao wakionekana katika dimba hili na wakijaribu kufanya mazoezi na wachezaji wenzao. Kwa hiyo maswali ni mengi kweli kweli, lakini kitu kikubwa ambacho kinachoendelea hapa ni Ateba pamoja na Charles Ahoua wameweza kuwekwa pembeni na kocha mkuu wa kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kama vile anajaribu kuwatengeneza, anajaribu kuwaweka karibu zaidi ili kwa ajili ya kuwafanya kuwa marafiki katika nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ikawa huenda ikawa ni mbinu mbadala kocha Fadlu Davids anajaribu kuziunda, anajaribu kuzitengeneza kwa sababu kwenda kwa Charles Ahoua ni moja kati ya midfielder bora kweli kweli, ambapo walipokuwa wakitumikia klabu ya Abidjan kutoka kule nchini Ivory Coast. Lakini pia ukienda kwa upande wa Christian Leonel Ateba, naye pia miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli kwenye kikosi ambacho alichokuwa kikitumikia huko nchini Algeria kwenye kikosi cha Osma ama USM Alger ambapo alipokuwa akitumikia huko. Kwa huenda kocha Fadlu Davids anahitaji kutengeneza ukaribu zaidi wa wachezaji hawa wawili waweze kuelewana, waweze kujuana nini tactical mbinu kuzitengeneza kwa watu hawa. Na nilikwambia mara kwanza kwa Charles Ahoua, moja kati ya midfielder bora kweli kweli na moja kati ya watu bora ambao wanafanya kazi kuwa nyepesi na kazi kuwa ngumu, moja kati ya viungo bora kweli kweli. Lakini kwa mbali kabisa ameongezeka Debora Fernandes Mavambo, naye pia akienda kujumuika katika wachezaji hao watatu. Kocha Fadlu ameweza ama amejaribu kuwaita pembeni na kuzungumza nao kwa kina zaidi. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu gani hiki kinaenda kutengenezwa ama ni kitu gani kinahitaji kwenda kutengenezwa, kwa sababu Ukienda kwa wachezaji hawa wawili kati ya Ateba pamoja na Steven Mukwala, ni jaribu tu kuweka sawa utofauti wao ni aina gani, ama utofauti wao kila mmoja ameweza kumzidi mwenzie na kila mmoja yuko tofauti ya mwenzie. Ukienda kwa upande wa Steven Mukwala ni mmoja kati ya washambuliaji wenye kutamani kushuka chini na kuchukua mipira na kwenda juu kwenda kuanzisha mashambulizi, na ukumbuke kwamba yeye ni mshambuliaji. Kitendo cha kushuka chini kuja kuchukua mipira na kwenda juu, hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kumpasia pasi hiyo na kwenda kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo huenda ikawa anajichosha zaidi, lakini ukienda kwa Ateba ni moja kati ya washambuliaji, naweza nikasema kwamba ni typical number 9, ni yule mshambuliaji box to box, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye yuko anang'ang'ania kuwepo ndani ya 18 ama kuwepo ndani ya box la 18 na kuhitaji kuweza kufanya mashambulizi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho kocha Fadlu anachojaribu kukitengeneza kwa wachezaji hawa wawili ni kutengeneza ule ushambuliaji wa haraka zaidi. Ukienda kwa upande kwa Charles Ahoua, moja kati ya maplaymaker ambao ni wazuri kweli kweli, alikuwa MVP kutoka pale Ivory Coast. Lakini pia ukienda kwa Deborah Fernandez Mavambo, moja kati ya midfielder nao bora zaidi na moja kati ya wanaopiga pasi zile aina ya pasi ambazo ni nzuri kweli kweli, pasi zile penetration, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kufanya comeback ya kuanzisha mashambulizi kutoka eneo la kati na kwenda eneo lingine. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo kocha Fadlu Davids anajaribu kuwatengeneza wachezaji hawa, na hapa ndio kunapokuwa na muhimili wa kuanzisha kwa mashambulizi. Ukienda kwa upande kwa Charles Ahoua na ukienda kwa upande wa Deborah Fernandez Mavambo, kwa maana kwamba hawa ndio watu wawili ambao wanaanzisha mashambulizi. Kwa mfano akiwepo Charles Ahoua nambari 10 na namba 8 akicheza Deborah Fernandez, kwa maana kwamba Deborah majukumu yake yote ni kutengeneza nafasi, kuanzisha mashambulizi kwa winga baki, winga ya kushoto na kulia, na kati ya kiungo ama ni behind striker ambaye ni namba 10 na namba 10 ni na Charles Ahoua. Kwa hiyo ukitengeneza ukaribu kati ya watu hawa watatu, naona kabisa kuna kitu ambacho kocha anakihitaji kwenda kufanyika kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na ndiyo maana anajaribu kuwaweka karibu, anajaribu kuwatengenezea mbinu ili kwenda kukitengeneza kikosi. Deborah Fernandez Mavambo, nilikwambia mara ya kwanza, moja kati ya midfielder bora kweli kweli ambao wanajua kujua kuchezea mpira. Kwa hiyo kitendo cha kocha wa Simba kwenda kuwaweka hawa watu watatu karibu na kuwapa mbinu ambayo yeye anayoihitaji, kwa hiyo tafsiri yake ni kwenda kuanza kutengeneza ufalme wa wachezaji watatu. Nilikwambia mara kwanza tofauti wa Steven Mukwala na ukienda kwa utofauti wa Ateba, hawa wote ni washambuliaji, lakini kila mmoja ana faida yake na kila mmoja ana hasara yake. Ateba ni mchezaji mzuri sana kwenye box to box, kwa maana kwamba hawezi kutoka nje ya box. Yeye ni mchezaji ambaye anayeng'ang'ania katika nafasi hiyo ya box to box, kwa maana kwamba ile mipira yote inayoweza kupigwa katika box yeye ana uwezo wa kufanya finishing. Lakini pia ukienda kwa upande wa Steven Mukwala, moja kati ya washambuliaji ambao wanatamani kushuka chini na kuanzisha mashambulizi, ikiwa yeye ni mshambuliaji, mpira umepigwa mrefu katika box, hayupo. Kwa hiyo unaona utofauti wa Steven Mukwala pamoja na Ateba. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona kabisa ni bora aanze kutengeneza ufalme wake ama aanze kutengeneza wachezaji ambao yeye anaowaamini na kwenda kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Tamuona Kevin Kijili pamoja na Nouma, wote nao pia ni usajili mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wote wamekuja kwenye kipindi hiki cha dirisha kubwa. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri na kutengeneza hii combination ambayo kocha Fadlu anaamini kwamba ipo siku itaenda kumtengenezea ama itaenda kumuongezea matunda ama itaenda kumpa kitu kingine tofauti na vile ambavyo anavyotarajia. Lakini Kocha Fadlu, moja kati ya falsafa ambazo ye binafsi anazoziamini ni kutumia wingback ya kushoto na wingback ya kulia. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha wanaoamini mpira wa kasi zaidi. Kwa hiyo ukienda kwa upande wa kulia yuko Joshua Mutale, lakini pia ukienda kwa upande wa kushoto yupo Edwin Balua. Kwa wote hawa wana kasi, lakini majukumu ambayo ameweza kuwapa hawa wachezaji wawili kati ya winga ya kulia na kushoto ni kuanzisha mashambulizi kwenda kumtazama Deborah Fernandez. Deborah Fernandez ndiye playmaker katika eneo la midfielder, lakini pia ukiachana na Deborah Fernandez yuko mwingine Charles Ahoua, yeye yuko kwenye majukumu ya behind striker, anakuwa yuko nyuma ya mshambuliaji, kwa maana kwamba zile chance ambazo zitakazokuwa zimekosekana kwenye mchezo husika, basi yeye Charles Ahoua anaweza akafanya finishing bora kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho anachojaribu kukitengeneza kocha Fadlu, naona kabisa anaanza kutengeneza ufalme, anaanza kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona, lakini kubwa kuliko ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo huo utaenda kuchezwa Agosti 25 katika dimba la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Nilikwambia mara kwanza katika mazoezi haya Aubin Kramo, Aishi Manula pamoja na Fred Michael, wote hao wanaonekana hapa wakifanya mazoezi na wachezaji wenzao. Kwa hiyo ni swala la mshangao hili. Wengi wanasema kwamba Fred Michael ameondoka, lakini yupo hapa na anaendelea kufanya mazoezi.
Kuwatengeneza, anajaribu kuwaweka karibu zaidi ili kwa ajili ya
Aubin Kramo, Aishi Manula hawakuweza kutambulishwa kwenye kuwafanya kuwa marafiki katika nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ikawa huenda ikawa ni mbinu mbadala kocha Fadlu Davids anajaribu kuziunda, anajaribu kuzitengeneza, kwa sababu kwenda kwa Charles Ahoua ni moja kati ya midfielder bora kweli kweli, ambapo walipokuwa wakitumikia klabu ya Abidjan kutoka kule nchini Ivory Coast. Lakini pia ukienda kwa upande wa Christian Leonel Ateba, naye pia miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli kwenye kikosi ambacho alichokuwa akikitumikia huko nchini Algeria kwenye kikosi cha Osma ama USM Alger ambapo alipokuwa akitumikia huko. Kwa huenda kocha Fadlu Davids anahitaji kutengeneza ukaribu zaidi wa wachezaji hawa wawili waweze kuelewana, waweze kujuana nini tactical mbinu kuzitengeneza kwa watu hawa. Na nilikwambia mara kwanza kwa Charles Ahoua, moja kati ya midfielder bora kweli kweli na moja kati ya watu bora ambao wanafanya kazi kuwa nyepesi na kazi kuwa ngumu, moja kati ya viungo bora kweli kweli. Lakini kwa mbali kabisa ameongezeka Deborah Fernandez Mavambo, naye pia akienda kujumuika katika wachezaji hao watatu. Kocha Fadlu ameweza ama amejaribu kuwaita pembeni na kuzungumza nao kwa kina zaidi. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu gani hiki kinaenda kutengenezwa ama ni kitu gani kinahitaji kwenda kutengenezwa, kwa sababu ukienda kwa wachezaji hawa wawili kati ya Ateba pamoja na Steven Mukwala, ni jaribu tu kuweka sawa utofauti wao ni aina gani, ama utofauti wao kila mmoja ameweza kumzidi mwenzie na kila mmoja yuko tofauti ya mwenzie. Ukienda kwa upande wa Steven Mukwala ni moja kati ya washambuliaji wenye kutamani kushuka chini na kuchukua mipira na kwenda juu kwenda kuanzisha mashambulizi, na ukumbuke kwamba yeye ni mshambuliaji. Kitendo cha kushuka chini kuja kuchukua mipira na kwenda juu, hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kumpasia pasi hiyo na kwenda kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo huenda ikawa anajichosha zaidi, lakini ukienda kwa Ateba ni moja kati ya washambuliaji, naweza nikasema kwamba ni typical number 9, ni yule mshambuliaji box to box, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye yuko anang'ang'ania kuwepo ndani ya 18 ama kuwepo ndani ya box la 18 na kuhitaji kuweza kufanya mashambulizi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Kitu ambacho kocha Fadlu anachojaribu kukitengeneza kwa wachezaji hawa wawili ni kutengeneza ule ushambuliaji wa haraka zaidi. Ukienda kwa upande kwa Charles Ahoua, moja kati ya maplaymaker ambao ni wazuri kweli kweli, alikuwa MVP kutoka pale Ivory Coast. Lakini pia ukienda kwa Deborah Fernandez Mavambo, moja kati ya midfielder nao bora zaidi na moja kati ya wanaopiga pasi zile aina ya pasi ambazo ni nzuri kweli kweli, pasi zile penetration, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kufanya comeback ya kuanzisha mashambulizi kutoka eneo la kati na kwenda eneo lingine. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo kocha Fadlu Davids anajaribu kuwatengeneza wachezaji hawa, na hapa ndio kunapokuwa na muhimili wa kuanzisha kwa mashambulizi. Ukienda kwa upande kwa Charles Ahoua na ukienda kwa upande wa Deborah Fernandez Mavambo, kwa maana kwamba hawa ndio watu wawili ambao wanaanzisha mashambulizi. Kwa mfano akiwepo Charles Ahoua nambari 10 na namba 8 akicheza Deborah Fernandez, kwa maana kwamba Deborah majukumu yake yote ni kutengeneza nafasi, kuanzisha mashambulizi kwa winga baki, winga ya kushoto na kulia, na kati ya kiungo ama ni behind striker ambaye ni namba 10 na namba 10 ni na Charles Ahoua. Kwa hiyo ukitengeneza ukaribu kati ya watu hawa watatu, naona kabisa kuna kitu ambacho kocha anakihitaji kwenda kufanyika kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na ndiyo maana anajaribu kuwaweka karibu, anajaribu kuwatengenezea mbinu ili kwenda kukitengeneza kikosi. Deborah Fernandez Mavambo, nilikwambia mara ya kwanza, moja kati ya midfielder bora kweli kweli ambao wanajua kujua kuchezea mpira. Kwa hiyo kitendo cha kocha wa Simba kwenda kuwaweka hawa watu watatu karibu na kuwapa mbinu ambayo yeye anayoihitaji, kwa hiyo tafsiri yake ni kwenda kuanza kutengeneza ufalme wa wachezaji watatu. Nilikwambia mara kwanza tofauti wa Steven Mukwala na ukienda kwa utofauti wa Ateba, hawa wote ni washambuliaji, lakini kila mmoja ana faida yake na kila mmoja ana hasara yake. Ateba ni mchezaji mzuri sana kwenye box to box, kwa maana kwamba hawezi kutoka nje ya box. Yeye ni mchezaji ambaye anayeng'ang'ania katika nafasi hiyo ya box to box, kwa maana kwamba ile mipira yote inayoweza kupigwa katika box yeye ana uwezo wa kufanya finishing. Lakini pia ukienda kwa upande wa Steven Mukwala, moja kati ya washambuliaji ambao wanatamani kushuka chini na kuanzisha mashambulizi, ikiwa yeye ni mshambuliaji, mpira umepigwa mrefu katika box hayupo. Kwa hiyo unaona utofauti wa Steven Mukwala pamoja na Ateba. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona kabisa ni bora aanze kutengeneza ufalume wake ama aanze kutengeneza wachezaji ambao yeye anaowaamini na kwenda kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Tamuona Kevin Kijili pamoja na Nouma, wote nao pia ni usajili mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wote wamekuja kwenye kipindi hiki cha dirisha kubwa. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri na kutengeneza hii combination ambayo kocha Fadlu anaamini kwamba ipo siku itaenda kumtengenezea ama itaenda kumuongezea matunda ama itaenda kumpa kitu kingine tofauti na vile ambavyo anavyotarajia. Lakini kocha Fadlu, moja kati ya falsafa ambazo ye binafsi anazoziamini ni kutumia wingback ya kushoto na wingback ya kulia. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha wanaoamini mpira wa kasi zaidi. Kwa hiyo ukienda kwa upande wa kulia yuko Joshua Mutale, lakini pia ukienda kwa upande wa kushoto yupo Edwin Balua. Kwa wote hawa wana kasi, lakini majukumu ambayo ameweza kuwapa hawa wachezaji wawili kati ya winga ya kulia na kushoto ni kuanzisha mashambulizi kwenda kumtazama Deborah Fernandez. Deborah Fernandez ndiye playmaker katika eneo la midfielder, lakini pia ukiachana na Deborah Fernandez yuko mwingine Charles Ahoua, yeye yuko kwenye majukumu ya behind striker, anakuwa yuko nyuma ya mshambuliaji, kwa maana kwamba zile chance ambazo Zitakazokuwa zimekosekana kwenye mchezo husika, basi yeye Charles Ahoua anaweza akafanya finishing bora kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho anachojaribu kukitengeneza kocha Fadlu, naona kabisa anaanza kutengeneza ufalme, anaanza kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona, lakini kubwa kuliko ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo huo utaenda kuchezwa Agosti 25 katika dimba la Manispaa ya